Wanaharakati Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Hanifa Adan wameruhusiwa kuondoka baada ya kujiwasilisha katika makao makuu ya DCI wakisema walipokea ripoti kuwa wanatafutwa na polisi. Watatu hao waliandamana na jaji mkuu mstaafu Willy Mutunga waliohojiwa katika makao makuu ya polisi Nairobi na kisha kuachiliwa bila mashtaka yoyote. Wanaharakati hao walisemekana kupokea ufadhili wa kufanya maandamano, wameshikilia kuwa wataendelea na maandamano hayo hapo kesho licha ya kile wanachodai kwamba ni vitisho.
Pindi tu gari lililowabeba wanaharakati Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Hanifa Adan lilipofika eneo la Muthaiga, vijana waliofika kuandamana nao hadi makao makuu ya DCI waliwapokea kwa vifijo. Moja kwa moja msafara ukaelekea makao makuu ya DCI, ila safari ilisitishwa mita 300 kabla ya kufika katika lango kuu. Maafisa waliokuwa na silaha walisimamisha magari kwenye msafara na kuruhusu mengine kupita.
We are not afraid of the police.
Watatu hawa wakijisalimisha baada ya kupokea ripoti kuwa wanasakwa. Mbali na hayo, walikuwa hapa kutoa malalamishi kuhusu visa vya kutekwa nyara kwa wanaharakati.
Tunajipatiana kwa polisi, tuwaambie wache kuua watu wetu, waache kupiga watu wetu. Last week on Friday they killed two people, but tomorrow you're back in the streets. You're asking everyone who is home, if you don't want to come to the streets, don't come to work. Kaa nyumbani in solidarity.
Today we are presenting ourselves na pia kuuliza kwa nini unashikashika watu, and people are merely exercising their constitutional rights.
Abductions are unconstitutional. The police are supposed to comply with human rights and so forth.
Kuwasili kwao kukitatiza shughuli katika barabara ya Kiambu, idadi ya maafisa wa usalama ikiongezwa maradufu, wanahabari pia wakizuiwa kufika katika lango kuu la makao makuu ya DCI. Wale walioruhusiwa ni wanaharakati hao, mawakili wao na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Na baada ya saa moja hivi, magari ya DCI yaliondoka kwa kasi kutoka ndani ya makao makuu yakiwabeba wanaharakati hao na kufululiza hadi makao makuu ya polisi Nairobi. Ni hapa ambapo walihojiwa kwa saa 2 kabla ya kuruhusiwa kuondoka.
Walituita persons of interest, yani ni watu ambao wanataka kuwapata, na wakasema kwamba tufike hapa ili tuweze kurekodi statement ya yale mambo ambayo tunayafanya. Lakini katikati ya kurekodi hizo statement wakaja wakatuambia kwamba tuko huru. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba yale wanayoyafanya ni kujaribu kushika watu, kuwatisha.
The Law Society of Kenya, we are taking keen interest on the violation of human rights and fundamental freedoms. We have been collecting data and we are proceeding to court to petition against specific officers, some whom have been taken on camera shooting people who have lost their lives in these protests. It is therefore our call that we must respect the law as we do whatever we are doing.
I'm really requesting the government, or rather demanding that they should not harm any protester tomorrow. We're going to come out tomorrow in large numbers.
Baada ya mahangaiko mchana kutwa kutoka makao makuu ya DCI hadi katika eneo hili la Nairobi area, wanaharakati hao watatu sasa wako huru, wakisisitiza kuwa kamwe hawatasusia maandamano hadi pale serikali itakaposikiza malalamishi yao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.